Kitabu cha YOSHUA BIN SIRA sura 41 na 42. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, na waalika mahala popote mlipo tuweze kuungana kwa pamoja katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Unaweza pia ukakifuatilia kipindi hiki katika chaneli yetu ya Facebook pamoja na YouTube zinazofahamika kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na EVODIA MAZWILE, ili uendelee kuimarishwa kwa neno la Bwana. Tusali, tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako makuu ambayo e Bwana umeendelea kuyaachilia katika maisha yetu. Tunakunyenyekea kwako e Mungu uliye na nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Tunaomba neno hili e Bwana liendelee kuleta uzima katika maisha yetu. Tutenge mbali na kila roho zote za yule mwovu, na neema yako Mungu ipate kututakasa na kutufanya upya, ili sote tuendelee kuwa hodari katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma neno la Mungu. Tutasoma kitabu hiki cha YOSHUA BIN SIRA, ile sura 41 na 42.
Sura ya 41. Ewe mauti, ukumbusho wako ni uchungu. Kwake akaaye na amani katika kikao chake, asiye na neno la kumfadhaisha, ambaye amefanikiwa katika yote, naye ana nguvu ya kula anasa. Ewe mauti, hakuna hukumu yako ina kibali. Kwake aliye fukara amepungukiwa na nguvu, mwenye miaka mingi naye mzee sana, ambaye aona fadhaha juu ya mambo yote, naye ni mkaidi ametindikiwa na saburi. Usiogope hukumu ya mauti, uwakumbuke waliotangulia na wale watakaofuata. Ndiyo hukumu ya Bwana juu ya wote. Mbona wewe unakataa? Ndiyo mapenzi yake aliye juu. Kama ni miaka 10 au 100 au miaka 1000, hakuna kuhoji wingi wa siku kaburini. Kizazi cha wakosaji ni makuruhi, nao huozea kukaa katika nyumba za wahalifu. Urithi wa wana wa wakosaji utaharibika, na kwa wazao wao kutakuwapo shutuma la daima. Watoto watamnung'unikia baba aliye mwovu, madhali kwa ajili yake watalaumiwa. Ole wenu watu waovu, mlioiacha sheria ya Mungu aliye juu, kuzaa matunda kwa madhara, na kuzaliwa mtazaliwa kwa kuugua. Mkijikwaa itawafurahisha watu, na mkifa sehemu yenu itakuwa laana. Yote yaliyo ya ubatili yataurudisha ubatili. Kadhalika na waovu wataendelea kutoka laana hata jehanamu. Wanadamu ni ubatili kwa habari ya miili yao, lakini jina la watauwa halitafutiwa mbali. Ujilinde sifa yako, maadamu itadumu kwako, kuliko hazina elfu za thamani. Maisha mema yana siku zake, lakini sifa njema yadumu milele. Wanangu, sikilizeni mafundisho juu ya haya, na kuona soni sawasawa na hukumu yangu. Kwa maana si vyema kuishika haya ya kila namna, pia si kila namna ya soni inayopendeza. Basi mambo hayo uyatahayarikie: uzinifu mbele ya baba na mama, na uongo mbele ya mtawala na mkuu, ulaghai mbele ya bwana na bibi, na dhambi mbele ya mkutano wa watu, udhalimu mbele ya mshiriki na rafiki, na kiburi mahali ukaapo kama mgeni.
Na kubadili kiapo na agano, kujiegama juu ya kiwi cha kulani. Kumkataa kwa dharau mtu aombaye bakshishi, kugeuza uso wako mbali na jamaa yako, kuzuia bila haki mgawanyo wa urithi, kunyamaza kwao wakusalimuo, kumtazama mwanamke aliye malaya, kumkodolea macho mwanamke aliyeolewa, kujishughulisha mno na mjakazi wake, wala usiharibike kitanda chako, makaripio mbele ya rafiki, na mashutumu ukiisha kumfadhili mtu. Kumwambia mtu mwingine neno ulilolisikia na kufunua siri. Hivyo utakuwa mwenye haya kweli kweli na kuona kibali machoni pa kila mtu aliye hai. Sura ya 42. Lakini mambo hayo usiyatahayarikie, wala usimjali mtu yoyote, hata kutenda dhambi hivyo. Torati yake aliye juu na agano lake na haki, uyafanyie wahalifu hukumu. Kufanya hesabu na mshiriki na mawakili na kupata ada itokayo katika urithi ilivyo haki. Uhalisi wa mizani na mawe, mapato ama makubwa ama madogo. Kufanya biashara na wachuuzi bila upendeleo, kuwarudi watoto sawasawa, na kumpiga mtumwa mbaya hata akitoka damu. Akiwapo mke aliye mwovu, kumlinda salama ni kuzuri. Tena ufunge sana, ikiwapo mikono mingi. Kwa habari yoyote ya kuweka amana, na iwe kwa hesabu na kwa kipimo, na mintarafu kutoa na kupokea, mambo yote na yawe yameandikwa. Usitahayariki kumfundisha aliye mjinga na baradhuli, hata na mtu mwenye mvi mzee sana akibishana na watoto. Vivyo utakuwa mwenye akili kweli kweli, na kuona kibali machoni pa kila mtu aliye hai. Binti ni tunu ya siri kwa babaye, amfanyaye asilale unono. Maana hujisumbua kwa ajili yake, hufukuza usingizi. Akiwa ni msichana asije akapita uzuri wa ujana wake. Akiwa ameolewa asije akachukiwa. Akiwa ni bikira asije akatomolewa. Akiwa ana mume asije akawa mzinifu. Nyumbani mwa babaye asije akapata mimba. Nyumbani mwa mumewe asije akawa tasa. Umlinde sana binti aliye mshupavu, asije akakufanya mzaha kwa adui zako. Kudharauliwa na watu wa mjini, mbayana miongoni mwa kina yahe. Akakutia fedheha malangoni mbele ya makutano. Akaapo kisiwepo kiunzi cha kimia, wala alalapo yasiwepo maingilio. Asimwonyeshe mtu yoyote uzuri wake, wala asiketi kudakua na wanaume wazima. Kwa kuwa kutoka kwa mavazi huonekana nondo, na kutoka kwa mwanamke uovu wake. Ni afadhali ubaya wa mwanamume kuliko ubembe wa mwanamke, naam wa binti atakayekuletea lawama na aibu. Sasa nitayanena matendo ya Bwana, nami nitayadhihirisha mambo yote niliyoyaona. Kwa neno la Bwana vimekuwapo viumbe vyake, Na kazi impendezavyo ni sawasawa na amri yake. Jua litoapo nuru hudhihirika mahali pote, na kazi ya Bwana imejaa utukufu wake. Watakatifu wa Mungu hawawezi kuyatangaza maajabu ya miujiza yake. Walakini Mungu amewapa majeshi yake uwezo wa kusimama mbele ya utukufu wake. Yeye huchunguza vilindi na moyo wa mwanadamu, na kuyatambua mashauri yake ya siri. Kwa maana aliye juu amaizi yote yaliyo ujuzi, naye hupenya ishara za ulimwengu. Hutujulisha yaliyopita na yatakayokuja, na kuzifunua alama za mambo yaliyofichwa. Hakuna wazo asilolijua, wala hakuna neno lolote ambalo limefichwa naye. Matendo makuu ya hekima yake ameyaratibisha, ambaye yeye ni mmoja tu tangu milele na hata milele. Hakuzidishiwa kitu wala kupunguziwa kitu, wala yeye hana haja yoyote ya mshauri. Ee ajabu ya uzuri wa viumbe vyake! Mtu angeweza kuliona hilo hata kwa habari ya cheche. Vitu vyote vyaishi na kudumu daima, na kwa kila haja yote vyamtii. Vyote vinahitilafiana, wala hakufanya chochote kisicho kamili. Hata kimoja kinapita kingine kwa uzuri uzidio. Naye ni nani atakaye kinai kwa kuutazama utukufu wake?